Cha kwanza ni kuipata dhana kamili ya ulinzi kwa mtoto, kwamba tunapozungumzia ulinzi kwa mtoto tunamaanisha nini?
Ehe. Mm.
Cha kwanza, tuna hii dhana ya ulinzi kwa mtoto ni hali ya kuratibu mienendo ya mtoto kila itwapo leo. Kwa hivyo kila siku mzazi ama mlezi ana jukumu la kuratibu mienendo, kwa maana ya kufuatilia mienendo ya mtoto wake ambaye anakuwa anamlea.
Mm. Mm.
Hapa sasa atafuatilia nini? Cha kwanza atakiwa afuatilie mtoto anakula nini, lakini kingine mtoto anacheza na watu gani.
Mhm. Kwenye kula.
Lakini kingine mtoto anavaa nini kwa maana ya mavazi. Lakini kingine mtoto kama anaenda shule au anaenda michezoni anaongozana na kina nani, nani anampeleka mtoto shule.
Mm. Mm.
Lakini pia wakati wa kurudi, mtoto anaporudi labda shuleni au kwenye michezo, anarudi na kina nani.
Mm.
Sasa hali ya kuweka ulinzi kwa mtoto ina maana mzazi ama mlezi ana jukumu la kufuatilia huu utaratibu wa kila siku ambao mtoto anakuwa anapitia.
Mm.
Lakini pia leo nataka watu wote tukiri kwamba mtoto hayuko salama.
Mm. Mm.
Mtoto hayuko salama kuanzia majumbani, hayupo salama kuanzia mashuleni, hayupo salama kwenye nyumba za ibada kwa maana ya makanisa na misikitini. Mtoto hayupo salama hata anapokuwa mtaani, aidha kwa wazazi wenyewe, kwa ndugu, kwa majirani.
Kwa nini?
Mtoto hayupo salama kwa sababu hawa watu wote ndo tulikuwa tunaamini kwamba ndo sehemu salama kwa mtoto, lakini leo wametugeuka. Watu ambao ndo walikuwa ndo kimbilio letu wamekuwa ndio watu wa kwanza wa kuharibu watoto.
Mm.
Sasa kuna mazingira ambayo ni makubwa, yapo mawili ambayo mtoto hayupo salama kabisa katika maeneo hayo.
Mm.
Sehemu ya kwanza tunasema ni hizi sehemu za mawasiliano ya kisasa, kwa maana tuna simu za mkononi, lakini pia kuna maudhui ambayo tunayaona kwenye televisheni zetu, lakini la mwisho tuna maudhui ambayo tunayaona tunayasikiliza kwenye redio zetu.
Mm. Mitandao sasa. Mm. Mm.
Sehemu hizi kwa ujumla ni sehemu ambazo zimekuwa hatari sana kwa watoto.
Mm.
Tukianzia kwenye hizi simu za mikononi, kwa maana ya mitandao ya kijamii, mtoto anakuwa hayupo salama kwa sababu ni vitu ambavyo sasa hivi anakutana navyo.
Mm.
Wewe kama mzazi, muda mwingine tunaona walezi wengine wanachukua simu wanampa mtoto achezee.
Mm.
Lakini mtoto anapofungua ile simu sio kila muda ambao mzazi anakuwa anamwangalia nini anafanya.
Ndio
Kwa hiyo kuna wakati anaangalia vitu ambavyo havistahili.
kabisa.
Nimewahi kusikia stori ya mzazi mmoja nyumbani kwake, amewahi kuambiwa na mtoto wake kwamba baba, na mimi utanunulia madawa ya kulevya.
Mm. Mm.
Alibaki anastaajabu kwamba ili wazo mtoto amelitoa wapi?
Aliona basi huyo kwenye TV. Mm.
Inawezekana aliona habari.
Sasa hapo baba ndo anatakiwa amwambie kwamba mada ya kulevya sio mazuri na nani, aanze kutoa elimu hapo.
Lakini inawezekana huyu mtoto aliona yale maudhui labda kwenye televisheni wanajadili, lakini namna walivyokuwa wanajadili inawezekana ilimchanganya
Eh, ndio ni mazuri mabaya.
mabaya, kwa sababu mtoto akisema baba na mimi kanunulie madawa ya kulevya, sasa alisikiaje kwenye hiyo, kama ni redio ama kama kwenye runinga aliona nini?
Alielewa. Mm. Mm. Sasa mtoto si ajui kutafasiri.
Hiyo ni changamoto, hajui kutafasiri. Kwa hiyo sasa hapa kulihitajika msaada wa wazazi.
Mm.
Sasa hapa pia kuna jambo ambalo wazazi wanatupa shida, wazazi wa siku hizi naweza kusema.
Mm. Mm.
Kuna utofauti wa malezi na kuna utofauti wa kutunza.
Mm.
Siku hizi tuna watunzaji, wazazi wengi wamekuwa watunzaji lakini sio walezi, kwa sababu ulezi unakuwa ni mchakato wa kumwandaa mtoto.
Mm. Mm.
Hapa kwa maana sasa mzazi ama mlezi anapaswa kuwekeza kwa mtoto na sio kutunza. Lakini wazazi wengi wanaamini labda mwanangu, mbona nimempeleka shule, kwa anaamini tayari ameshatimiza wajibu.
Mm.
Labda ameumwa, mbona nimempeleka hospitali, kwa hiyo mimi wajibu wangu tayari. Au mbona nimemnunulia vitu vya kuchezea, anadhani amemaliza. Lakini pia tulitakiwa kwenda mbali zaidi.
Mm.
Umeshampatia mahitaji muhimu, sasa kilichobaki ni kumfuatilia mtoto wako ili kuona sasa ni mambo gani ambayo anakutana nayo kila siku.
Mm.
Lakini nimegusia swala la maudhui kwenye hizi televisheni kwa maana ya runinga, lakini pia na hata maudhui ambayo yapo yanapatikana kwenye baadhi ya vipindi vya redio.
Mm.
Maudhui mengine tunasema ni makubwa ukilinganisha na umri wa mtoto.
Mtoto.
Kwa hiyo mtoto anapoyasikia yale maudhui yanakuwa yanamchanganya.
Mm.
Lakini kwenye runinga pia Kuna picha ambazo tunaziona kwenye tamthilia na mfano wa vitu kama hivyo, na zenyewe pia zinakuwa sio nzuri kwa mtoto. Lakini sehemu nyingine ambayo ni kubwa na hatuiangalii, ambayo inamkandamiza huyu mtoto na kumkosesha ulinzi wake ni kipengele cha mila na desturi.
Mm.
Katika nchi yetu ya Tanzania bado kuna mila na desturi ambazo zinamuondoshea ulinzi mtoto na kumtelekeza.
Mm.
Kwa mfano, kuna baadhi ya jamii kwa maana ya makabila wana tamaduni ambazo hawaoni umuhimu labda wa mtoto.